Welcome to Samtech Media, where your story comes to life. We are more than just a media company. We are your creative partner, your storyteller, and your brand builder. At Samtech Media, we offer a wide range of services tailored to meet your personal, business, or organizational skills. From photography, videography, events coverage, live streaming, documentaries, graphic design, posters and banners, logo creation, video editing, social media management, promotional video production, website design, voice over recording, media training and mentorship, political and campaign coverage, business adverts, music video production, on-location shooting, creative content development, and many much more. Whether you are planning a wedding, launching a brand, running for office, promoting your business, or simply needing quality content, we've got you covered. We also invite student, business owners, artists, and change makers to share their stories with us. Let the world hear your journey, your hustle, and your vision right here on Samtech Media. From concept to screen, we capture moments, craft messages, and inspire action. Contact us today, book a session, tell your story, and let us grow your presence together. For more information, follow us at Samtech Media in all social media platforms or call us today on 0758 352 998 or email us at samtechmedia1@gmail.com. Samtech Media, bringing moments to life.
Jua. Haustahili kung'ang'ana na petroli, haustahili kung'ang'ana na stima, maana gharama iko juu. Kutumia tu sola utaweza kunufaisha jamii yako, utaweza kuongeza mapato, utaweza kuongeza furaha kwenye nyumba. Haustahili kung'ang'ana na petroli, jenereta imekwama, bili ya stima iko juu. Tumia tu miale ya stima, na kama uko karibu na mto, kama uko karibu na bahari, leo tumekuletea suluhisho. Haustahili kukufa njaa, haustahili kukaa bila pesa. Unaweza panda mboga zako ukauza, unaweza kupanda tomato, unaweza kupanda tikiti maji ama watermelon, unaweza kupanda mimea yoyote. Kuna watu wanakufa kwa kukosa maarifa ama wanaangamia. Leo tumekuletea maarifa.
Tunasoma hapa hapa kutoka kwenu leo hii.
Asante. Maana pia kuna watu wako na kisima, lakini wanang'ang'ana kuchota maji kuruda na kamba.
Bila shaka.
Unachoka. Mama mzee umemwacha nyumbani, hana nguvu ya kuvuruta maji kutumia kamba, inakuwa shida sana.
Inakuwa balaa.
Ndio maana tuko hapa Sun Culture, kutumia tu sola unaweza vuruta maji kutoka kwenye kisima hadi kwa nyumba, ama utumie hiyo maji kufanya ukulima. Haustahili kuchafua mazingira na hiyo moshi ya generator. Clean energy for sustainable farming. Haustahili kusema mvua imepotea, sasa nitakufa njaa, na ihali kuna jua kila siku.
Na ilhali kuna jua.
Maana wakati mvua imepotea ndio jua inakuwa mingi sana, kumaanisha huo sasa ndio wakati wa kutafuta Sun Culture wako wapi. Na leo tumekuja kukuelekeza, maana tuko na ofisi pale Migori,
Migori Town.
Migori Town, hapo opposite Lake Oil Petrol Station. Tuko na pump ya mto. Wale ambao mko karibu na mto, mko karibu na bahari, tuko na pump ya kufanya ukulima. Wale ambao mko na kisima, tuko na pump ya kufanya ukulima kutumia tu miale ya jua. Tuko pale, kuja hapo tutakuelekeza zaidi.
Ndugu yangu, labda kabla hujatoka, kuna wengi ambao wanafikiria kwamba labda shughuli kama hii inahitaji labda mambo mengi sana ama vitu vingi.
Na hali kuna jua ambayo umesema kwamba tunaweza kupata bure bila malipo yoyote. Je, ni ujumbe gani ambao unawatumia watu sampuli hiyo?
Asante sana. Kwanza ninataka nitoe ile kasumba ambayo watu wako nayo.
Aha.
Kasumba ni kwamba mimi siwezi fanya ukulima kwa sababu sina pesa.
Mimi hiyo siwezi fanya. Hiyo mimi sina pesa.
Na hiyo ni namba 1, hiyo ni kasumba tumekuja kuondoa katika mawazo yako. Namba 2, unapata mtu anahangaika anasema the cost of production iko juu kwa sababu ametumia diesel, ametumia stima kufanya uzalishaji wa mimea. Sun Culture tunapunguza the cost of production.
Naam.
Number 2, Sun Culture tuna increase the yield. Maana mvua si kitu ya kutegemewa kila wakati. Mvua inakuja na majira yake. Kama saa hii ukiangalia mvua karibu inapotea.
Kabisa.
Je, watu watakufa njaa?
Lazima maisha lazima yazidi kuendelea.
Utakosa kulisha watu wako kwa sababu mvua imepotea, na uko karibu na mto na uko na kisima.
Hapana. Lazima wajibike.
Ndio maana kama Sun Culture tumekuletea suluhisho.
Aha.
Tutembelee pale, tuongee zaidi, tukusaidie jinsi ya kupunguza gharama ya ukulima, jinsi ya kuongeza mazao, jinsi ya kuongeza pesa katika mifuko yako.
Asante, asante sana kwa maelezo mazuri ambayo umefafanua kwa kina kirefu. Tutakuwa tunafika pale kuweza kujisomea mambo mengi sana.
Asante sana.
Asante sana ndugu yangu, nashukuru. Nyakwar Ramogi, mano kaka iwinjo achiel kachiel kaendi.
We are inviting Agrifarm Kenya Limited Company to come and tell us something about their company.
Sisi hapa ni Sun Culture. Sun Culture tunafanya juhudi za kupunguza mzigo ama gharama ya kupanda mimea kwa mkulima mdogo.
Kama bado wako umbali, naomba kampuni ya organization ya Organic Green System.
Maana pia unapoangalia mvua si kitu ya kutegemewa. Mvua leo iko na kesho hakuna.
Naona Agriscope wamefika.
Kwa hivyo unapata watu wanahangaika wakati mvua inapotea.
Wanaweza kutuelezea kidogo. Unakuja tu after amemaliza ni wewe.
Wanasema sasa mimea yangu imekufa, nitafanya nini? Kwa hivyo kwa kampuni ya Sun Culture tunapeana suluhisho.
Asante na karibu.
Wakati mvua imepotea, haustahili kuhangaika, haustahili kulia, bado unatumia pump zetu kuweza kukusaidia kunyunyiza mimea yako, kukusaidia katika ukulima na pia kupunguza. Kuna hao watu wanafanya ukulima lakini wanatumia pumps za generator, ambapo unaangalia hiyo gharama ni juu sana. Kununua diesel, kununua petroli, hiyo gharama ni juu. Wengine wanatumia stima hata kupump maji, gharama ya stima iko juu. Hata unapata wengine kwamba wakati stima imepotea wako katika giza, lakini katika Sun Culture tunakuondoa katika hiyo giza. Hata mvua ikipotea bado hautakufa njaa. Na ndiposa siku ya leo tumekuja na pump aina mbili. Kunayo pump ambayo inatumika kwa wale ambao kwa karibu na mto ama bahari, inaitwa surface pump.
Tunaendelea, tuko sasa na Agriscope.
Surface pump inatoa maji. Kwa mfano unapoangalia hapa, hii ni inlet.
Huyo ametoka ni wa Agriscope.
Inlet unaweka kwenye bahari ama mto, inakuja kwenye pump, alafu hii ni outlet.
Mimi kwanza naitwa Maxon Kenya Limited Tuko base Migori na kampuni yetu inapatikana Nyaboge katika ile kampuni ya Tumbaku ambapo waliweza kufunga virago na kuenda.
Outlet ndio pipe inapeleka pale kwa shamba, na bado iko na uwezo wa kupeleka maji hadi kule juu hadi 30 meters.
Na siku ya leo hapo ndani tunatengeneza mafuta ya sunflower, au ukienda huko TZ inaitwa mafuta ya alizeti.
Hii surface pump. Alafu iko pia na uwezo wa kutoa lita 2500 kwa lisali moja.
Na sunflower hata niliona juzi kama kampuni, kama kaunti yetu walikuwa wanaweza kutusaidia ili tuweze kueneza ukulima wa sunflower.
Kuna aina mbili ya pump ambayo ni submersible. Submersible pump ni pump ambayo inatumika kwa watu ambao wako na kisima, iwe ni kisima iko shallow ama iwe ni kisima ambayo imeenda deep.
Na siku ya leo tumefurahia kufika hapa ili tuweze kuambia wakulima wote ili tuweze kuingia katika ukulima wa sunflower, kwa sababu soko ipo.
Hiyo pump inatoa maji kutoka kwenye kisima, inaweza ipeleka kwa storage tank ama we direct straight kwa shamba.
Hata wakati huu tunaoongea, ukiwa na sunflower, niko hapa nitachukua, na sisi tunahakikisha kwamba tumechukua sunflower hapo mahali upo na tunakulipa kabla tuende na sunflower.
Ikienda kwa tank, unaweza itumia katika matumizi ya nyumba, bado utumie katika kunyunyiza mimea, maana inakuja na pipe zake. Na bado tuko na aina ya pump ambayo iko na backup ya betri.
Kwa hivyo nawaomba kila mahali
Tuweze kulima sunflower na tuweze kupata mafuta ambayo haina madhara katika maisha ya binadamu.
Wakati stima imepotea, hautakaa kwa giza. Kwa hivyo Sun Culture tutakutoa kwenye giza wakati stima imepotea.
Kwa hivyo siku ya leo tuko hapa kwa tent, fika kwenye booth.
Kwa hivyo hii backup pump, backup battery ukiangalia inaasha mataa,
Wale ambao wako na shida ya kukula mafuta, tuko hapa, kuja uchukue mafuta. Hata kama uko na ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa diabetic, hiyo mafuta is a pure sunflower oil, hakuna chemical.
hautakuwa kwa giza. Unapoangalia bado ina charge simu, bado unaweza ona TV kutumia hii betri.
Ndiposa tunasema kuja ili tuweze kuelimishana kwa undani.
Kwa hivyo watu wa Migori na wale ambao wananisikiza siku ya leo, tutembelee hapa Sun Culture na tutakuelekeza zaidi.
Kuna mafuta ya sunflower. Kampuni yenu inatengeneza mafuta ya sunflower.
Haustahili kuchafuza mazingira. Kuja utumie miale ya
Zinapatikana wapi? Duka zenu?
Duka zetu, duka yetu iko Migori, na unaweza pia kutupata hata kwa simu, unaweza peana namba ili tupatikane kwa urahisi.
jua na utafanya ukulima bora, na hautakaa katika njaa, hautakaa katika giza. Majina yangu ni Godwin Wafula.
Asante sana.
Namba ya simu ni 0721 757419.
Asante sana. Sasa peana kwa watu wa Organic Cream System.
Tunapatikana pale Migori opposite Lake Oil Petrol Station.
Mago jogo maloso juice mayom kendo gin gik modak ni gin gige maonge
Hapo ndo tunapatikana. Karibu sana na utajua zaidi, tutakueleza mengi kuhusu Sun Culture. Asante sana.
ema ting'e lwetani.
Welcome to Samtech Media, where your story comes to life. We are more than just a media company. We are your creative partner, your storyteller, and your brand builder. At Samtech Media, we offer a wide range of services tailored to meet your personal, business, or organizational skills. From photography, videography, events coverage, live streaming, documentaries, graphic design, posters and banners, logo creation, video editing, social media management, promotional video production, website design, voice over recording, media training and mentorship, political and campaign coverage, business adverts, music video production, on-location shooting, creative content development, and many much more. Whether you are planning a wedding, launching a brand, running for office, promoting your business, or simply needing quality content, we've got you covered. We also invite student, business owners, artists, and change makers to share their stories with us. Let the world hear your journey, your hustle, and your vision right here on Samtech Media. From concept to screen, we capture moments, craft messages, and inspire action. Contact us today, book a session, tell your story, and let us grow your presence together. For more information, follow us at Samtech Media in all social media platforms or call us today on 0758 352 998 or email us at samtechmedia1@gmail.com. Samtech Media, bringing moments to life.